Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Ninaitwa mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza kanisa la Kiswahili Columbus kwa kutimiza miaka 10 ya ibada ya Kiswahili. Mungu awabariki sana. Miaka 10 sio kitu kidogo. Kama Mungu asingekuwa pamoja nanyi, Israeli na aseme sasa. Nichukue nafasi ya kipekee kabisa kumpongeza mchungaji Aipiana Mwakabonga pamoja na katibu wa kanisa na wazee wote wa kanisa na washarika wote kwa namna ambavyo mmesimama kwa miaka 10 katika ibada ya Kiswahili. Mungu awabariki sana. Ninalo neno moja la kuachia katika Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 58, anasema, hatimaye ndugu zangu muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuifanya kazi ya Bwana, maana mwajua kwa hakika taabu yenu sio bure. Mungu awabariki sana na maadhimisho mema ya miaka 10 ya ibada ya Kiswahili. Amen.
Tumeuona Baba mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono.
Ibada. How you guys doing, my friends? I couldn't be with you for this milestone celebration that you guys have achieved. It's amazing just to see how far you've come. 10 years. Wow. There are a lot of people that don't make it 5 years as far as groups, these kind of entities are concerned, music groups, choirs and stuff like that. So to be celebrating 10 years, even 1 year, a lot of people can't even do that. So to be doing a 10-year celebration, that's amazing, and that's really a testament to your hard work. You guys have come very far because you have been consistent in everything you have been doing and delivering a very unique service to Columbus or Central Ohio area. A lot of people appreciate it. I know I appreciate it. I got a chance to be around so many different cultures, so many different kinds, types of harmonies, and music-wise, it was just amazing. I grew, and from the bottom of my heart, I really thank you guys for just allowing me to experiment with your voices and pretty much do whatever I want. I really thank you for that. As a director, as probably the longest serving Ibada choir director, music director, that is, I'm very, very, I feel very privileged to have been in that position, and I'll always be part of you. I know I have moved, I'm out of state, but I will always be part of the group, and I will definitely frequent your services whenever I am in the area. But you guys have done all the work, all the hard work, all the hard work that is, and I got to say that you have done something that all of us can look up to, and we thank God for all of that. God bless, and wish you 100 more years doing what you're doing. Thank you, Ibada. Have a good one. God bless you. Congratulations.
Hi, I'm Paula Sauer, and I just want to say to all of you how very pleased that God has brought you right here to this building and to this place and community. You have shared with us your love of God and your beautiful hearts and spirits, and just many, many more years. Please keep coming and carry your ministry even further. God's blessings.
I'm Joyce Geary, and I really have enjoyed being, well, more than I used to do it, more than I'm able to now, attending many of your services, watching people dance down the aisle with their joy, watching one time, I remember The collection was taken, then it was retaken because you needed more money, and everybody filled it up again. And I really have enjoyed all the people that I know through here, many of whom have been at least partially my English as a second language students, but just the happiness that you show. And we're glad you're here and that you're part of us and we're part of you. And we are hoping for many more years this way. Thanks.
Sana habari zenu. Napenda kushukuru sana ibada ya Kiswahili hapa Columbus. Nikienda katika ulimwengu wa kiroho, unapoangalia kuna kanisa moja pekee ndani ya hii location, ndani ya hii location ya Columbus ambayo imesoma ibada moja ambayo imesoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 vizuri, ni ibada ya Kiswahili peke yake. Kwa sababu ya nini? Biblia imesema ya kwamba sisi wote ni viungo ambavyo vinaungana pamoja kwa kuunganisha mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ibada ya Kiswahili wamechukua hiyo verse na wakaiapply, wakaiweka kwa vitendo. Kwa hiyo kila event ambao wako nayo, kila ushirika wanafanya, kila tamasha wanafanya, wanahakikisha ya kwamba ndani ya mji wa Columbus na out of Columbus, wanahakikisha ya kwamba invitation zao zimefikia kila mtu, na wanapenda kila mmoja akuje kila wakati tushiriki pamoja kwa kuunga mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nimepata invitation za kutosha, tumeshirikiana kwa event za kutosha, wao wanashiriki pamoja na mimi, na mimi pia nashiriki pamoja nao. Kwa hiyo ile tabia ya kuleta watu pamoja nimeiona kwa macho ndani ya ibada ya Kiswahili. Mchungaji ubarikiwe, maono mazuri, pamoja na kamati ya kanisa, pamoja na washirika wote ambao ni wa ibada ya Kiswahili na wale wanaosaidiana na ibada ya Kiswahili. Maono ni mazuri sana na Mungu awabariki sana.